It's that time. Celebrity Hot Seat.
Hello.
Azziad Nasenya.
Yes.
Good evening.
Good evening.
Naitwa Billy Miya, niko na Mbaruk Mwalimu, tutakupigia simu kutoka Radio Maisha.
Ah, yes.
Mambo vipi mtoto wa kike?
Poa sana.
Unatusumbua sana hii Nairobi.
Ai, si Nairobi, Kenya.
Nasumbua wapi?
In fact, East Africa, bro.
Ah, we wacha.
Yaani Billy alipokuwa 19 years old alikuwa amejua kunyonga tu.
We wacha, wacha.
Others, you good, Azziad?
Yes, I'm good. I'm good. Niko mzima.
Uko kwenye kitengo cha Celebrity Hot Seat. We are about to ask you very uncomfortable questions.
Yes.
Are you game?
Yes.
Question number 1, Azziad Nasenya.
Yes.
Have you ever had a one night stand?
Yeah?
Have you ever had a one night stand?
What? No, I've never.
Hebu uliza Kiswahili, labda Kiingereza kidogo akipiti.
Yaani kiufupi nauliza hivi.
No, I've never.
Yaani swali ni kwamba hujalielewa ama hujasikia upande wako kuna bafa.
Nimelielewa swali linatatiza mpaka hata sitaki kulisikia tena.
Si unajua mimi nakujua.
We wacha. Wacha.
Ndio au la?
La.
Question number 2.
Mhm.
Azziad, unadhani paka wao wanaota kuhusu nini?
Mm? Wao wanaota kuhusu maziwa.
Maziwa.
I don't know, I'm guessing. Like, how would I know what a cat dreams of? Really?
Question number 3.
Uh-huh.
When was the last time you had mama?
Huh?
When was the last time you had na usidanganye manake tuko na truth meter hapa.
Nafikiri kwamba network inakatika katika kidogo my end, siwezi sikia vizuri. Sijui nini nafanya. Hello, hello, wanisikia?
Celebrity Hot Seat.
Hello?
Unakuaga mjinga.
Azziad, kwa lugha ya Kibaluya tunauliza, mara mwisho kusoma katiba ilikuwa lini?
Hello? Eh. Kusoma katiba, ah, sijasoma katiba. Katiba ni nini? Katiba ni what is katiba in English? Ni register. Ama timetable?
No, constitution.
Oh, constitution. Katiba ni constitution. Ungesema constitution. Aki mimi sikumbuki mara ngapi kusoma constitution.
So haukumbuki.
Constitution. Aki who still reads it? Okay, I don't know.
So inamaanisha wewe ni vajo.
Ai, nini hizo? What are you guys talking about? Network inapotea, I don't know.
Azziad, mbona unatusumbua?
Mbona tusumbua lakini kama umri wako?
Ai, ai, yawa.
Aki sisumbui for real. Sijui mkianza tu kuongea mimi hapo network inakatika katika. Aki I don't know what is happening. Maybe we try and talk about something else haitakatika.
Question number 4. Na hii usiruke.
Ebu tusikie.
Ni place gani embarrassing ushawahi jamba?
Kujamba, what is kujamba?
Kushuto.
Ku break air.
It's embarrassing.
Yes. Na ukajifanya si wewe.
Na zile facial zako.
Imagine hakuna place embarrassing.
Eh.
Si places tu ni places tuko ai hapana guys, si kila mahali.
Wewe unajambanga kila mahali.
Kitambo I used to like without caring anywhere, but when I got alafu una pretend zile za so unaanza nani huyo kwanza kwa class, nani huyo? But
Question number 5, Azziad.
yes.
Inasemekana unatengeza pesa kwa sababu ya kiuno peke yake. Eh.
Hiyo ndo swali, yani imeisha hivyo.
Yes.
Ah, sasa mtu anatengenezaje pesa? Wewe niambie, mtu kwa hii dunia mwenye ashaitengeneza nini juu ya pesa peke yake? Kama mtu ana talanta alipewa na Mungu alipewa. Mimi sasa hivi pesa yenye natengeza hata sijui ya kiuno.
Ni juu ya nini?
Acting.
Acting.
Acting and hosting and social media. Yeah. Dancing is just part-time, something that I do and
Na ushaitengeza pesa kwa sababu ya kiuno?
kutengeneza pesa za kivipi? Sielewi.
Yaani kiuno chako kikakulipa mahali.
Kunilipa mahali, no. There's no place nimelipwa juu ya kiuno, nowhere.
But whether you are hosting or posting, unawea kitu ambao ni crop top ambayo ionyeshe tu kiuno na kitovu.
Eh. Not all the time, but that is what I love wearing. But si kila mahali huwa navaa. Kama acting, hapana. Hakuna hosting yote yenye nimefanya na crop top, no. Alafu acting zangu zote none. I've done that, no.
Wacha niulize ya kizushi tukikamilisha basi. Are you dating?
Ati?
Samahani, mteja upande wa pili hapati swali lako.
Mteja nambari.
Thank you so much, Azziad, for talking to us this evening. And we love you so much.
You're welcome.
Unakuaga mjinga.
You're welcome. Ah.
Maisha Jioni. Celebrity Hot Seat.